Dakika 90 za mchezo kati ya mnyama Simba dhidi ya Namungo imeweza kutamatika huko mkoani Lindi Ruangwa. Mnyama Simba ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Mchezo huo una matukio mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza, lakini hapa nipo na mashabiki wa kisoka ambao wao watazungumza namna matukio hayo, lakini pia ushindi ambao mnyama Simba ameweza kuupata. Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama Welvin Trending. Brother, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Mbona umepoa sana?
Hamna, sijapoa, si unaona kama ushindi kama hivyo, 3 passes zimetoka.
We mnyama.
Mnyama wa kutisha yani.
Mnyama baba chuma tatu.
Mnyama kabisa yani. Tatu bila wasiwasi yani. Zimetoka.
Lakini sio unaona wanangu magoli yampatikana kwa mikwaju ya penalty.
Yote ni ushindi na yote ni magoli yanahesabika.
Ah, magoli ndo magoli mawili she.
Yote ni magoli yanahesabika.
Red card umeiona?
Red card nimeiona.
Sasa mimi nataka uniambie kama shabiki wa mnyama, red card pale iko wapi? Kosa ni lipi?
Makosa kwenye mchezo wa mpira yako aina nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi tulioyazoea yale ya kwamba labda inawezekana kuna mtu kachezewa rafu hajaonekana, inawezekana labda kuna makosa ya mdomoni ndio tunaweza tukahisi hivyo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi sina mashaka na mwamuzi. Naona akachezesha vizuri, kila kitu kimeenda kama tulivyokuwa tunatarajia.
Ni bwana vipi?
Fresh fresh.
Uko fresh?
Niko poa.
Ah, mbona umepoa sana? Wewe wanakuita nani?
Hapana, unanichukulia poa.
Wewe wanakuita nani?
Naitwa Gudi.
Godi. Godi, wewe shabiki wa timu gani?
Unauliza tena? Unyama unyamani.
Mnyama Simba.
Yeah, siwezi kwenda sehemu nyingine zaidi ya unyama.
Mmeshinda, lakini maneno yamekuwa mengi. Simba mnashindwa kwa mikwaju ya penati.
Kanuni goli za penalti zipo hazipo?
Zipo.
Sasa unashangaa nini?
Ndio goli ametoa goli penati tatu.
Na ndo maana kuna kanuni inayoelezea masuala ya penalti, ambaye anasema kwamba ile penalti sio halali.
Ndio.
Aeleze kwa vigezo vyake kwamba ile penalti imetoka sio halali kwa kanuni fulani, imetolewa kimakosa. Lakini kama imetolewa penalti ya kihalali, mchezaji kafanya mistake kwenye box, adhabu yake ni nini?
Ndio.
Ni penalti.
Penati.
Na penalti ukifanikiwa kufunga goli, ni goli inahesabika. Na ndio maana hata mwisho wa siku mfungaji bora anaweza kupatikana kwa magoli ya penalti. Yanahesabika ni magoli. Kuna lingine?
Jasha leo amempita Clement Mzize. Unamzungumziaje yule?
Huyo mtu atakuwa unapomuongelea umuongelee kwa heshima na adabu.
Yeah.
Sawa, heshima na kwanza hata jina lako nitakuwa litaje kwa vituo.
Ndio. Ja Shale Awa
Kuna nukta kubwa unaweka. Ni mtu hatari na nusu. Mtu hatari? Rudia sasa, nikisema mtu hatari na nusu naona malizia mtu hatari na nusu.
na nusu.
Hakuna mtu wa kumwongelea zaidi yake.
Mmepewa, yani mchezaji wa Namungo leo kapewa kadi nyekundu, watu hawajui kosa ni lipi. Wewe pale umeona kosa ni lipi?
Kwa shabiki yote wa mpira, ukiongelea red card aliyopewa mchezaji wa Namungo, utakuwa unaongelea hisia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu katika hata kwa marudio ya picha, kosa la moja kwa moja alionekana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukisema kuijaji either ni negative au positive, utakuwa unatumia hisia zaidi kuliko uhalisia.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri sisi mashabiki wa mpira, naongelea mashabiki wa mpira, acha mandezi, mashabiki wa mpira.
Ndio. Ndio.
Ukiongelea kwamba refa akakosea, hujui refa aliambiwa nini au refa aliona nini.
Ndio.
Kwa hiyo ile tuisubiri labda kamati ya waamuzi wanaweza kaamua kwamba ni kitu gani kilifanyika, lakini kwenye uhalisia wa picha haionekani.
Ndio.
Kwa mimi siwezi kuiongelea kwa sababu nitakuwa natumia hisia zaidi.
Wanasema mmebebwa.
Kubebwa na wao wabebwe. Lakini hata kusema nimebebwa.
Eh bwana, wewe shabiki wa Yanga, wewe mbona umejificha sana shabiki wa Yanga? Wewe una cha kuzungumza nini? Umepoa, umepoa, umepoa mwananchi.
Bana, sijapoa, sijapoa, sijapoa.
Oya, umeona ushindi miamba wanatupia tu.
Bana, nimeuona ila sasa ni ushindi wa yani basi tu wa kutengenezewa tu basi.
Eh bwana, umeona zile kadi nyekundu?
Of course nimeona kwa sababu yani mpaka sasa hivi ukiangalia kadi nyekundu yani haieleweki, yani from nowhere tu imepigwa kona, mtu anaokoa mpira, mwamuzi aishatoa red card. Yani mpaka sasa hizi yani hatuelewi yani kitu gani kimetokea mpaka red card imetoka.